Sisi hapa Tanga na pointi yetu moja ambayo tumeipata katika mechi ya leo. Kwa hiyo tunakwenda sasa kutengeneza ushindi mechi yetu ya nyumbani. Na siku zote timu bora haitoki sare mara mbili, inatoka sare mara moja, kwa maana imetoka sare leo na Coastal ugenini. Kwa hiyo tunahitaji kwenda kupata ushindi na ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu mechi ipo ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunasema matokeo ya leo yameisha, tuna focus na mechi ya tarehe 7.
Mapokeo ambayo mmeyapata kwa mashabiki mkoa wa Tanga?
Kusema ukweli tumeenjoy na ndio maana umeona hata mimi leo sijakaa kwenye jukwaa kuu, nimeenda kukaa kwa mashabiki kwa sababu kwenda kuongeza ile hamasa zaidi ya kuwapa wachezaji wetu na namna ambavyo wachezaji walikuwa wanacheza na hamasa ambayo ilikuwa inatolewa na mashabiki imekuwa ni kielelezo tosha ya kueleza kwamba TRA United Sports Club ni timu ya Watanzania wote, na uhakika Watanzania leo wamefurahi. Watanzania wamefurahi. Tunajua kuna Watanzania wengine wameumia kwenye timu zao matokeo yao walioyapata, lakini Watanzania ambao wanaisapoti TRA kila siku leo wamefurahi na wataendelea kuiunga mkono timu yao ili tuweze kupata matokeo mazuri mechi inayokuja na mwisho wa siku tukawe bora. Yaani ligi sasa hivi ndo kama vile kwetu si TRA ni sasa tunasema kwamba ligi inafanya nini? Inaendelea. Kwa hiyo matokeo haya Watanzania msio na wasiwasi, tuombeni heri ya Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu waendelee kuwa na afya njema. Lakini pia kipekee tunampongeza Dennis Nkane ambaye kwa sasa hivi yupo katika timu ya TRA United Sports Club. Ametokea bench na ameingia ndani, amekwenda kutupa matokeo, kaenda kufunga goli ambao limetupa ushindi. Kwa hiyo tunampongeza, ni mchezaji ambaye ni mgeni katika timu ya TRA, lakini sio mgeni katika mpira. Umeelewa? Kwa hiyo alichokifanya amekwenda kufanya kazi kubwa ambayo imetokana na sapoti ya wachezaji wenzake. Kwa hiyo kwa hilo pia tunasema sisi TRA ni bora zaidi.